Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi, niko hapa kukupa taarifa ambayo imetokea huko katika uongozi wa klabu ya Simba. Na sasa klabu ya Simba imetoa taarifa sasa kuhusiana na vikao mbalimbali ambavyo imekaa baada ya mchezo wake uliopita kumalizika. Na taarifa hii kwa umma inasema klabu ya Simba imeridhia ombi la aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa la kuachana na Simba kuanzia leo tarehe 26 mwezi wa 10 2021. Baada ya tathmini na majadiliano ya kina, pande zote zimeafikiana kwa mujibu wa mkataba na manufaa ya wote. Kutokana na hatua hiyo, aliyekuwa kocha msaidizi Thierry Hitimana ndiye atakuwa kocha mkuu wa Simba katika kipindi hiki cha mpito akisaidiwa na Selemani Matola. Aidha, klabu pia imefanya mabadiliko madogo katika benchi la ufundi kwa kusitisha mikataba ya aliyekuwa kocha wa makipa Milton Ninov na kocha wa viungo Adel Zlane. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Gomes na wenzake kwa mafanikio walioyapata katika kipindi walichoitumikia Simba na kuwatakia heri katika majukumu yao mengine huko waendako. Simba nguvu moja. Imetolewa na management leo tarehe 26 mwezi wa 10 2021. Mtazamaji wa MwanaHALISI, tukumbuke tu kwamba Didier Gomes Da Rosa alichukuliwa Simba Januari 2021 akitokea El Merreikh ya Sudani, akichukua nafasi ya Sven van der Broek, ambapo Sven van der Broek yeye alitimkia huko nchini Morocco. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili uweze kupata habari tunazoendelea kuzipakia hapa. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.